Ukweli si uvumi, tutazungumza juu ya uandaaji wa viwango na ambaye tumemwalika katika hili ni Bi Hafsa Ali Slim, mkurugenzi huyu idara ya uandaaji wa viwango kutoka Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS. Kwa pamoja basi hapa tutajadiliana, lakini pia kuzungumza na kukupa nafasi wewe ambayo unatufuatilia kwa kutuangalia na kutusikiliza uweze kufahamu utaratibu mzima wa mpaka kiwango hichi kuweza kufikia na bidhaa hii kuwa katika kiwango nini, ni hatua gani zinapitia, utaratibu gani unatumika, lakini kiwango chenyewe, tunapozungumza kiwango chenyewe ni kitu gani? Endelea kuwa nasi ili uweze kufahamu yote haya ambayo kwa siku nyingi bila shaka ulikuwa ukijiuliza, lakini pia kuweza kuona, lakini bila kufahamu kiundani nini ambacho unakiona. Nafasi unayo ambayo unatuangalia, lakini pia unatusikiliza kupitia 0777778897. Hizo ndo nambari ambazo utazitumia kwa kutuuliza swali ama hata kutoa michango juu ya kile ambacho tutakuwa tunakizungumza. Nikwambie tu endelea kuwa nasi na karibu sana. Karibu sana Bi Hafsa.
Asante sana.
Ndio tunazungumzia juu ya swala zima la uandaaji wa viwango, na tunajua katika kujali hili na kuhakikisha serikali katika kujali hili na kuhakikisha mwananchi anakula bidhaa ambazo zipo kwenye viwango, imeandaa hii taasisi maalum ya viwango hapa Zanzibar. Lakini kabla ya kuingia kwenye swala zima hili la uandaaji wa viwango na kuangalia kiwango chenyewe ndo nini, ukatoa ufafanuzi, hebu tuangalie hii taasisi kidogo kwa kiasi, Taasisi ya Viwango Zanzibar. Hii ni kitu gani na ipoje, labda kwa sheria gani? Tufafanulie hapa kwa kiasi ili yule ambaye anatuangalia apate dira juu ya hichi ambacho tunakizungumza leo hii. Karibu sana.
Asante sana. Taasisi ya Viwango Zanzibar imeanzishwa kwa sheria namba 1 ya mwaka 2011, ambayo taasisi hii ilianza kazi zake mnamo mwaka 2012, ambayo ina majukumu makuu. Ya kwanza ni kuandaa viwango, ambayo ndio hii mada yetu ya leo.
Ndio.
Lakini kazi nyingine ambazo taasisi ya viwango inazifanya, kwa sababu kiwango kinapokuwa kimeandaliwa inabidi sasa kithibitishwe kile kiwango. Kwa hiyo kuna njia tofauti, kuna njia ambayo tunasema kazi za kucertify au kuthibitisha bidhaa, na kuna pia kudhibiti bidhaa ambazo zinaingia nchini, na kazi zote hizo zitafanyika endapo vitu hivi vyote vitapita maabara. Kwa hiyo jukumu jingine la taasisi ya viwango ni kupima bidhaa kwa kutumia maabara ambazo zilizopo kwa sasa. Kwa hiyo ukiangalia majukumu ya taasisi ya viwango ni hayo manne: kuandaa viwango, kuthibitisha bidhaa, kudhibiti bidhaa ambazo zinazoingia nchini, pamoja na kupima bidhaa hizo kupitia maabara ili kupata hayo majibu ambayo yatatupa uhakika kwamba bidhaa yetu aidha imepasi au imefeli.
Asante sana Bi Hafsa kwa ufafanuzi wako huo. Tuje sasa moja kwa moja kwenye kile ambacho tunakizungumzia. Tunapozungumzia kiwango tunalenga nini? Tunamaanisha nini?
Asante. Tunapozungumza kiwango ni nyaraka ambayo nyaraka hiyo ndani yake inaeleza yale mahitaji ya bidhaa husika. Na sio kwenye bidhaa tu, pia hata huduma. Yaani huduma ina requirement zake au mahitaji yake ambayo yanatakiwa yafuatwe. Sasa mahitaji hayo yanakuwepo kwenye document maalum au nyaraka maalum. Hiyo nyaraka ndio tunayosema viwango. Na nyaraka hii inakuwa kwa kila bidhaa. Kila bidhaa inakuwa na nyaraka yake ambayo humu ndani yake ndio unakuta hivyo vigezo ambavyo tunasema labda maabara wanaenda kuthibitisha, au labda mtu anapewa cheti au anapewa alama ya ubora, amepewa kwa kulingana na hicho na hiyo document kwamba amekidhi na amefuata hiyo document.
Na labda muda gani nyaraka hii ama alama hii hutoka? Yaani namaanisha bidhaa wakati imeingia ama muda gani?
Kawaida tunakuwa tunafanya huu uandaaji wa hivi viwango. Kuna time frame ambayo mpaka kinapatikana kile kiwango, kwa sababu kuna hatua mbalimbali zinakuwa zinapitia, na kinapatikana endapo mtu atakapothibitisha bidhaa yake, na inategemea sasa muda ule, kwa sababu kwa mfano labda mtu anazalisha bidhaa yake hapa nchini. Kwa hiyo maanake kuna taratibu za kufuata. Aidha anaenda kukaguliwa yeye mwenyewe kabla ya kufanya ule uzalishaji labda wa bidhaa yake, anatakiwa swala la mwanzo kuwa nayo kuwa na hichi kiwango.
Kwa hiyo kabla ya kufanya kitu chochote, labda mtu anataka kufanya uzalishaji, anatakiwa awe na hichi kiwango mwanzo, akitumia ndipo aanze kufanya biashara, kufanya uzalishaji wake.
Kwa hiyo
Na hivi viwango sio kama ni vya bidhaa tu, tuna viwango vya bidhaa ambayo kwa mfano labda tuseme mtu anazalisha tomato, kuna kiwango labda cha tomato, lakini sasa kuna yale maeneo yake ya kufanyia biashara, ya kufanyia uzalishaji. Kwa hiyo yale maeneo nayo kuna viwango unatakiwa uvifuate ili kuangalia kwamba yale maeneo yako kwanza yanakuruhusu wewe kuanza kufanya uzalishaji wa ile bidhaa.
Kwa hiyo yote haya ambayo yanafanyika, tukianzia katika eneo, nyinyi mnakuwa mnahusika ama yule ambaye anazalisha ndo ambaye anahitajika kuja kwenu?
Yule anayezalisha ndio anatakiwa aje kwetu kwanza anunue hichi kiwango ambacho tunasema kutokana na ile bidhaa yake anayozalisha. Halafu sasa akifanya ule uzalishaji wake anafanya kwa mujibu wa kufuata kile kiwango kinavyomwambia. Ikitokezea ameenda kuthibitishwa, manake yule atakaenda kumthibitisha atamthibitisha kwa mujibu wa kile kiwango, na yeye mwenyewe atakuwa na uhakika wa ile bidhaa yake kwamba bidhaa yake kafuata kile kiwango, kwa hiyo ana uhakika wa kupasi. Lakini tofauti na mtu ambaye hakufuata kile kiwango, hajaja mwanzo akachukua kile kiwango, wametoka maafisa wameenda kukagua sehemu yake au wamehitaji alama ya ubora, manake yeye hatakuwa na uhakika kwamba ile bidhaa yake imepasi, kwa sababu hakuna kile kinachotakiwa kifuate, hicho kiwango chenyewe hana, hajui kinahitaji nini ndani yake. Kwa hiyo uwezekano wa yeye bidhaa yake kufeli inakuwa ni mkubwa zaidi.
Tunaoangalia hapa ni wepi? Wajasiriamali wapo wingi na wapo katika hadhi tofauti tofauti. Moja hilo tunaoangalia hapa ni wepi, lakini jengine hapo hapo ni za ndani ama hata za nje ambazo zinaingia nchini.
Tunaoangalia hapa hatuangalii labda wajasiriamali tu au yani, tunawaangalia watu wote, wazalishaji wote, aidha kama ni wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wadogo, kwa sababu unapoangalia, unapotaka kuthibitisha bidhaa ya kiwango, hakiangalii level ya mfanyabiashara au level ya mjasiriamali kama ni mkubwa au mdogo. Watu wanatakiwa wazalishe bidhaa iliyokuwa kwenye ubora. Kwa hiyo tunawaangalia hapa ni aina yote, wote wanatakiwa wafuate, wawe na maeneo ambayo ni safi na salama na bidhaa yao wazalishe katika ubora.
Hili la pili ambalo nilikuuliza kwamba tunaangalia za ndani tu ama hata ambazo zinatoka nje kuingia nchini.
Kuangalia tunaangalia zote kwa sababu walengwa ambao tunawataka kuwalinda ni watumiaji. Kwa hiyo tukiangalia labda bidhaa nyingi zinaingia, kwa hiyo nazo zile pia nazo zinatakiwa ziwe katika kiwango. Kwa mfano labda mtu anaenda kuchukua bidhaa yake nje ya nchi, anaenda kwenye labda kiwanda fulani. Kwa hiyo anatakiwa aje ZBS achukue kiwango kile cha bidhaa hiyo inayohusika, akipeleke kwenye kile kiwanda ili yule atakayemzalishia ile bidhaa iwe katika kiwango. Atakapokuja nayo hapa, tukifika katika port of entry labda kama bandari au airport, akifika pale atakaguliwa, itachukuliwa sample, itaenda kupimwa. Au kwa mfano labda kuna wazalishaji wengine wanaenda kwenye kiwanda moja kwa moja. Kuna ile kazi nyingine ya ZBS ambayo ya kufanya certification ya bidhaa. Kwa hiyo wanapokwenda kufanya certification ya bidhaa, inawezekana pengine kiwanda kipo nje ya nchi. Kwa hiyo inatakiwa yeye mwenyewe ataamua kama atasubiri mpaka bidhaa yake ije nchini ikaguliwe, au atachukua maafisa atapeleka kwenye hicho kiwanda kwa ajili ya kwenda kufanya ukaguzi na kuchukua sample kuipima ili kuthibitisha bidhaa yake, ambayo hiyo inakuwa anapewa ile alama ya ubora, anaweza kuitumia kwa mwaka. Tofauti na vile akiingiza bidhaa yake, maana kila itakapoingia inabidi ipimwe kuthibitisha kwamba kweli anafuata kile kiwango ambacho kimewekwa.
Sawa, hebu tuangalie labda hatua zinaanzia wapi ama maandalizi ya kuandaa huu mchakato ama hii nyaraka ambayo inathibitisha kwamba hii bidhaa ambayo inatoka ama kile ambacho kimezalishwa kimethibitishwa na ZBS ama taasisi husika. Maandalizi yanaanzia wapi?
Tunapoanza kwenye kukiandaa hichi kiwango chenyewe, kuna ngazi tofauti ambazo viwango vipo katika ngazi tofauti. Kuna ngazi ya kimataifa, ya kitaifa kwanza. Kwa mfano labda kama Zanzibar tunasema viwango vyetu ni vya kitaifa. Tukiangalia viwango vya TBS navyo ni vya kitaifa, Kenya, Uganda, kila mmoja anakuwa na kiwango chake cha kitaifa. Lakini kuna level nyingine, kwa sababu biashara inapofanyika haifanyiki ndani ya nchi tu. Kuna labda kwenye jumuiya fulani biashara inafanyika. Kwa hiyo mnatakiwa mna mfanano wa zile requirement nilizosema kwenye viwango. Kwa hiyo kuna level nyingine ambayo tunasema ya regional au ya kikanda. Kwa hiyo kwa mfano kama labda tuna East Africa, Kuna viwango vya East Africa, kuna viwango vya Afrika nzima ambayo ni ARSO, tunasema ni ARSO. Kuna viwango labda vya Afrika ya Kusini, SADC, hiyo ni level ya kikanda. Na pia tuna level ya kimataifa. Level ya kimataifa kwa mfano labda kuna uandaji wa viwango labda kwa chakula, kuna shirika la viwango la kimataifa ambalo linajulikana Codex Alimentarius Commission, na pia kuna shirika jingine linaitwa ISO, hilo linahusika na uandaji wa viwango takriban vyote ambavyo bidhaa zote ambazo zinaingizwa kuzalishwa nchini.
Na huko mnakuwa hamuingizi mkono wenu huko, tayari mnakuwa mmejiridhisha na kile ambacho kinaandaliwa.
Kwa hiyo labda nikieleza hizi hatua tunaweza tukaona humo ndani yake. Sasa wakati kwa mfano kama sisi Zanzibar tunataka kuandaa kiwango, kwa hiyo tunaangalia kwenye level nyingine. Je, hichi kiwango kipo, kimefanywa kazi? Kwa hiyo hatuwezi kusema sisi tunafanya kwa sababu kwenye kuandaa kiwango kuna time ambayo inatumika kwa muda mrefu, kiwango kinachukua muda mrefu kukiandaa, na pia ni cost kubwa ambayo inatumika. Kwa hiyo ili kwa sababu wenzetu washafanya labda ile washafanya research kwenye bidhaa ile, washatumia muda mkubwa kuifanyia kazi, maanake wameifanyia kazi effectively. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunasema kitu tunaita tuna asili, yani tuna adopt kiwango kile. Kwa hiyo tunapo adopt tunaangalia katika wenzetu, je, wanacho kile kiwango? Tunakitafuta, tunaanza kukifanyia kazi sisi kama ZBS. Ambao hapo tunakuwa aidha inawezekana pengine kwenye uandaji, kwa sababu kila level hii wanapoandaa hawaandai wao kama wao, wanashirikisha hizi nchi zote katika kuviandaa hivi viwango. Kwa mfano labda katika level ya kikanda ya East Africa ambayo sasa hivi ndo tupo nayo sana, au ya Afrika zote zinafanana. Wanapotaka kuandaa kiwango inabidi sasa kuna draft inakuwepo, wanapewa kila nchi mwanachama, anakaa katika nchi yake na wadau wake au na wataalamu wake, wanakipitia kile kiwango, kama kuna cha kuongeza au cha kupunguza, lakini wanafanya hivyo kwa kutumia sayansi ambayo ipo. Lazima kwenye kiwango uwe na ushahidi wa kisayansi. Kwa hiyo wanapokuwa katika level ya national, kwa mfano kama sisi huku tuna kamati zetu ambazo zinatumika kwenye kuandaa viwango. Kwa zile kamati tunategemea na ile bidhaa yenyewe, tunawapelekea wale watu wa kamati, wanajadili, wanatoa input zao. Wakisha kutoa input zao, maanake zile tunazipeleka tena katika level nyingine ambayo tunasema katika regional au katika harmonization. Sasa zinakutana nchi zote zile, kama ni za East Africa, nchi zote mnakuja mnajadili, mna defend na mnakuwa mnatoa, kila mmoja ana ule utaalamu wake wa kisayansi. Kwa hiyo kila mmoja anatoa ushahidi wa kisayansi, mwisho madhali ni science, mnakubaliana kwamba tutaweka parameter hii hapa. Kwa mfano labda moisture content ni 14, au labda mwingine atasema 14 ni kubwa sana, tuweke 13. Kwa hiyo unatoa ushahidi wako kwa nini uweke 13. Labda ukiweka 14 itakuwa kubwa sana, itapelekea labda kukua kwa wale microorganisms ambao watapelekea labda kile chakula kuharibika au kuwa hakiwezi. Kwa hiyo mnakuwa mnatoa ule ushahidi wenu wa kitaalamu, mnajadiliana, mwisho wa siku mnakuja mnapata document ambayo mnaitumia kwa pamoja. Sasa hilo nimeeleza kwa upande wa regional na kwa upande wa kikanda. Lakini sisi kama sisi ZBS, hatua tunazozitumia katika kuandaa kiwango, hatua ya mwanzo tunafanya preparation. Kama nilivyosema mwanzo, labda standard iko sehemu fulani, kwa hiyo tunaiprepare ile standard kwanza kuiweka katika format ya kwetu ya Zanzibar. Kwa hiyo tunapo prepare standard ile, inabidi sasa baadaye tunaipeleka kwenye hatua nyingine. Lakini mwanzo tunakuwa tuna proposal. Na kuna mtu ambaye ana propose labda tunataka mfanye kiwango cha bidhaa fulani. Kwa hiyo mtu anakuja ana propose kile kiwango. Na anaye propose kiwango si lazima awe mtu kutoka ZBS. Anaweza akawa mtu yoyote, labda mfanyabiashara au mtumiaji, kaona bidhaa fulani haina kiwango. Kwa hiyo yeye akapropose. Labda tuseme kuna bidhaa ya mwani haina kiwango. Kwa hiyo mtu anakuja ana propose, anasema jamani nataka mniangalie kiwango cha mwani. Kwa hiyo hapo ndo tunapokea ile proposal.
Kwa hiyo anakuja kutaka kuangaliwa.
Yeye anakuja anataka muandae zile requirement au ile mahitaji ile bidhaa ili iwe bora. Vigezo gani vitaangaliwa mule?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo document ya kuiandaa yeye ndo anakuja anasema jamani niandalieni document hii. Kwa hiyo yeye anapoleta proposal sisi tunaangalia katika zile level nyingine ipo, kama ipo tunaifanyia kazi.
Lakini kama haipo, kuna procedure nyingine ambayo tunafanya, inabidi sasa tuianze sisi kuiandaa, kwa sababu tukiangalia katika level zote hakuna. Kwa mfano labda kama kesi ya mwani zipo nyingine nchi nyingine, lakini sasa utasema labda nyinyi mnataka muwe mna confidence ya ule mwani wenu wa Zanzibar, kwa hiyo mnakuwa mnaufanyia kazi, mnaufanyia research. Kwa hiyo tukitoka katika ku prepare ile document, tuna kamati za kitaalamu. Kama kwa sasa hivi tuna almost kamati 24 za kitaalamu ambazo zinaandaa viwango. Kwenye kamati hizi kuna kamati labda za chakula ambayo ndani yake mna kamati ndogo ndogo, labda kama mfano labda ya viungo, kamati ya matunda, kamati ya chakula general, na pia tuna kamati nyingine za kemikali ambayo ndani yake kuna kamati ndogo ndogo, kwa mfano labda ya masuala ya textile au masuala ya hizi sabuni na bidhaa nyingine. Na pia tuna nyingine ya mechanical ambayo hii inakuwa inaandaa viwango kuhusiana na masuala ya uhandisi mitambo.
Ndio.
Tuna kamati nyingine ambazo zinahusika na uandaji wa viwango vya civil, masuala ya ujenzi. Tuna viwango vinaandaliwa masuala ya mazingira. Kuna nyingine ambazo zinaandaa viwango vya umeme. Kwa hiyo ziko tofauti, almost tuna kamati takriban 20. Na pia tuna za huduma ambazo zinatoa huduma. Kwa mfano kama sasa hivi tuna kamati ya inahusika na masuala ya utalii, na tuna kamati nyingine ambayo inahusika na masuala ya general service. Kwa mfano labda kama saluni ziweje au labda public transport iwe vipi. Kwa hiyo tuna hizo kamati. Sasa tukifika katika hii hatua ya kufikisha katika kamati ya kitaalamu, hawa wajumbe wa hii kamati wanakuwa sio ZBS peke yao. Wajumbe tuna, kwa sababu mwisho wa siku hichi kiwango kinapopatikana kinakuwa sio cha ZBS, ni kiwango cha Zanzibar nzima. Kwa hiyo madhali ni kiwango cha Zanzibar, inabidi sasa tuangalie, je, hapa tunataka kujadili viwango labda vya spice. Wadau wa spice kwa Zanzibar ni nani na nani?
Sawa, tusite hapo kidogo kabla ya kuelekea katika upande huo wa wadau. Hebu turudi katika haya maelezo ambayo umeyaeleza katika mfumo huu wa kuandaa viwango, mfano wa bidhaa za ndani, alafu baadaye bidhaa zile tunaona kwamba zinatoka hapa zinakwenda nje ya Zanzibar. Hii labda inatoa faida gani kwa Zanzibar, hasa katika swala zima hili la masuala haya ya viwango?
Faida ni nyingi sana, kwa sababu kwa ulimwengu tuliokuwa nao sasa hivi tunaona kwamba kila mmoja anataka kitu ambacho kilichokuwa bora, kilichokuwa kizuri. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano labda kuna bidhaa mbili tofauti ambayo ile yenye ubora na ile haina ubora, watu wote watakimbilia katika ile bidhaa yenye ubora. Kwa hiyo tunapokuwa tunathibitisha labda bidhaa, mtu kwanza faida moja atakayopata kwamba itakuwa soko kwake yeye atalipata, tofauti na mwanzo. Na changamoto nyingi za wajasiriamali wa kwetu kwamba wanasema tunapeleka bidhaa zetu, kwa mfano labda wanaenda kwenye maonesho nchi nyingine, wakisha kufika kule wale wanataka kuangalia ile bidhaa. Unapokuwa kwenye kile kiwango tunakuwa tunasema labda ile packaging iwe vipi, maana kile unavyokifungasha unakifungasha vipi, na kwenye kukifungasha unatakiwa kuna maneno uwe unaandika mule, kwa sababu unaweza ukapeleka labda bidhaa yako ubuyu nchi nyingine, lakini kula sijue kitu gani kile, kwa sababu kaona na bidhaa hii hapa, lakini sasa anaweza akajiuliza hii ni nini, kitu gani? Kwa hiyo katika kiwango unaambiwa useme hasa jina la ile bidhaa yako ni bidhaa gani unaika. Kwa hiyo mtu anaweza akaona hii imeandikwa, kumbe huu ni ubuyu, sawa, anaweza akanunua. Lakini sasa mwingine hajui kitu gani kile, kwa si rahisi ya kununua na kiacha. Kwa hiyo unakuwa wajasiriamali wengi walikuwa wanapata hiyo changamoto wanapopeleka bidhaa zao labda kwenye maonesho sehemu nyingine, watu bidhaa zao wanauza vizuri, lakini wao uuzaji wao ni mdogo. Kwa hiyo unakuwa soko hawapati vizuri wanapokuwa nje ya nchi. Hiyo ni faida kubwa ambayo inapatikana katika.
Asante sana, nikushukuru kwa ufafanuzi wako huo mtazamaji na msikilizaji. Kama alivyokuambia awali, nafasi na wewe unayo ya kuendelea kushirikiana nasi kupitia 0777 778897. Lakini kama ilivyo ada na kawaida ya Ukweli Si Uvumi, huwa tuna mshiriki ndani ya studio, lakini pia nje ya studio. Na leo hii mshiriki wetu wa nje ya studio ni Bwana Haji Khamis Omar, ambaye huyu tutazungumza naye kwa njia ya simu na ni mkuu wa viwango vya bidhaa za viwandani. Hebu Bwana Haji, kama unatupata vizuri, karibu sana, na hebu kwa kiasi tutuelezee katika upande wa viwandani huko hali ikoje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Haji Khamis Omar, ni mkuu wa viwango vya bidhaa za viwandani katika Taasisi ya Viwango Zanzibar. Taasisi ya Viwango Zanzibar imeanzishwa kwa sheria namba 1 ya mwaka 2011 na hadi sasa Taasisi yetu ina idara tatu. Katika idara tatu tuna idara ya maendeleo ya viwango. Katika idara ya maendeleo ya viwango ina sehemu nne. Inaandaa viwango vya bidhaa za viwandani, inaandaa viwango vya huduma, inaandaa viwango vya kihandisi, kwa mfano kama viwango vya mazingira, umeme, pamoja na masuala ya mihandisi mitambo. Lakini vile vile katika idara ya maendeleo ya viwango kuna idara ya mashirikiano ya kitaifa na kimataifa, kwa sababu suala la viwango ni suala ambalo linahusiana na biashara kimataifa.
Mm.
Kwa hiyo kama ZBS au kama Zanzibar hatuwezi kufanya biashara peke yetu, tunahitaji kuwa na cooperation na nchi nyingine au na mataifa mengine. Kwa hiyo vile vile katika idara yetu tuna sehemu ya mashirikiano. Nikija katika sehemu ambayo mimi nasimamia ambayo ni viwango vya bidhaa za viwandani, hii ni sehemu ambayo inahusika na kuandaa viwango vya bidhaa za viwandani.
Mm. Mm.
Kwa mfano kama viwango vya chakula, kuna viwango vya kemikali, kwa mfano kama dawa ya meno au labda kwa mfano kama Pampers.
Mm. Mm.
Lakini vile vile sehemu yangu inahusika na kuandaa viwango vya bidhaa za nguo na ngozi. Kwa hiyo nasema katika sehemu hii kuna bidhaa takriban za aina tatu: kuna chakula, kuna kemikali pamoja na bidhaa zinazotokana na ngozi pamoja na nguo.
Mm. Asante Bwana Haji kwa ufafanuzi wako huo, lakini hapo hapo ni kuulize labda tatizo linakuwepo wapi? Tayari ZBS imeshathibitisha, lakini tukija kwa wananchi huku tunakuta kwamba malalamiko muda mwingine yanakuwa mingi sana katika baadhi ya hizi bidhaa ambazo umezitaja. Tatizo linakuwa wapi? Ni kwa fanya biashara ambaye tayari ameshapatiwa kiwango cha ile biashara yake, ama tatizo linaanzia wapi?
Matatizo yanawezekana yakasababishwa na mambo mengi. Kwa kawaida sisi katika kazi za ZBS kwanza kuna kuandaa viwango, kuna kufanya ukaguzi, kuna kufanya upimaji pamoja na kuthibitisha bidhaa.
Mhm.
Na katika sehemu ambazo tunakuwa tunakagua bidhaa ni katika hizi sehemu za port of entry, kwa mfano kama bandarini au airport.
Mm.
Sasa unaweza labda ukaja mzigo, labda let's say tuseme kuna container ya mchele umekuja.
Mhm. Mm.
Mchele unapoingia Zanzibar, sisi kawaida tunachukua sample, tunapima na kuona ubora wake. Kwa hiyo mfanyabiashara anaweza akaleta mchele ukapimwa na ukawa uko sawa, lakini ukaja ukaharibikia mtaani.
Mm.
Pengine kuna mfanyabiashara mmoja mmoja amechukua polo za mchele ameweka ndani, lakini katika mazingira ambayo sio rafiki.
Mm.
Kunaweza kukuta pengine chakula kinaharibika kwa muuzaji wa rejareja, au pengine mfanyabiashara mkubwa amechukua bidhaa ameweka kwenye godauni, lakini katika mazingira sio salama, inaweza ikaharibika pale.
Mm.
Ukakuta ZBS imefanya kazi yake, imehakikisha ubora wa bidhaa, lakini bidhaa ikaja ikaharibika kwa mikononi, au sometimes bidhaa ikaharibika hata kwa mtumiaji mwenyewe.
Mm.
Pengine umenunua mchele umeweka ndani, lakini katika mazingira ya ndani hayako salama, kile chakula ukakuta tayari kimeharibika ndani, kwa sababu sisi ZBS bidhaa haifiki sokoni mpaka kwanza tuikague, tuipime, tujiridhishe kwamba iko salama. Kwa hiyo moja katika sababu yawezekana pengine mtumiaji mwenyewe au mwananchi mwenyewe ikawa ndo sababu ya kuharibika kwa ile bidhaa, kutokana kwamba pengine amehifadhi katika mazingira ambayo sio rafiki, au pengine mfanyabiashara mwenyewe baada ya kuchukua ule mzigo akauhifadhi katika godauni, pengine ukaharibika kwenye godauni.
Mm. Mm.
Na ndio maana sisi ZBS tunakuwa tunafanya ukaguzi wa masokoni mara kwa mara ambao tunaita market surveillance, ili kuhakikisha kwamba ile bidhaa iliyoingia nchini mwanzoni ikapimwa au iliyozalishwa nchini ilikuwa iko sawa, je, bado katika soko inakuwa bado ina ubora au la.
Mm. Na nafasi yenu hapa ya ukaguzi inakuwa ikoje, ama ni kwa kipindi gani mnalifanya hili? Maana muda mwingine tunakuta mpaka viongozi wakuu wanaingilia kati kwenda muda mwingine kuharibu hizi bidhaa na kutoa maelekezo kwamba ziondoshwe.
Sasa kama nilivyosema hapo awali, moja katika zoezi ambalo tunalifanya ni kufanya ukaguzi wa masokoni, na inapokuwa kwamba labda tumefanya ukaguzi sokoni tukaona kuna bidhaa haijakidhi au imefeli, tunakuwa tunachukua hatua kama hizo za kuweza kuangamiza, au sometimes kama bidhaa imekuja kupitia katika bandari, tukachukua sampuli tukapima, tukaona haina kiwango, basi vile vile tunakuwa tunachukua hatua stahiki kama hizo za kuweza kuangamiza mzigo.
Sawa, nitarudi tena kwako Bwana Haji kuendelea kuzungumza juu ya hichi ambacho tunakizungumza hapa studio leo hii.
Asante sana.
Nije kwako, moja kati ya ambao wanatufuatilia hivi sasa kwa kutuangalia ama kutusikiliza, ameuliza swali hapa, anasema mimi mjasiriamali, nitajuaje kama bidhaa yangu ipo bora?
Ili kwanza ajue kama bidhaa yake bora, kwanza anatakiwa afate hichi kiwango kilichokuwepo, ili kwenye uzalishaji wake ajue kama ni bora.
Na huwezi kuiangalia tu bidhaa alafu ukasema hii bidhaa iko bora. Inabidi bidhaa ile ipelekwe maabara kwa ajili ya kuthibitishwa. Kwa mfano labda tunapoangalia moisture content inabidi lazima ithibitishwe maabara. Tunapoangalia labda ni total ash inabidi lazima ipelekwe maabara iende ikaangaliwe. Kwa hiyo kwanza muonekano wa mwanzo ambao utakwambia kama bidhaa yako iko bora haiko bora ni ule muonekano wake. Kwa maana labda mtu kachukua tu kiplastic katia bidhaa yake kafunga. Kwa hiyo hapo ukiangalia tu huna haja kufika hatua za mbele, unaiona kwamba hii bado haiko katika ubora. Kwa hiyo kwanza ile packaging yenyewe inatakiwa iwe yayo kwanza inavutia. Alafu sasa uwe umelabel au umeandika vile vitu ambavyo vinavyohitajika. Labda kwa mfano ingredient zako nini na nini, umetia nini na nini mule katika ile bidhaa yako. Kuna expire date na production date unatakiwa ziwemo. Kwa hiyo hivyo vitu ni vya mwanzo kuangalia. Vingine sasa tukiingia ndani ya ile bidhaa inabidi sasa tupeleke maabara kwa ajili ya kwenda kupima.
Na hii haileti tofauti yoyote kati yenu na huyu mzalishaji ama mfanyabiashara yoyote wakati wa bidhaa hii inakwenda maabara na kuangaliwa ilivyo? Haileti tofauti hapa, labda muda kuchukua mwingi, huku nyuma kuja malalamiko?
Tofauti hakuna, kwa sababu sasa hivi kwa mfano labda kuna maabara ambazo tulizokuwa nazo kwenye taasisi na ndio tunaendelea kuchajiisha, yani kupata maabara nyingine zaidi ili tuwe nazo, kwa sababu kitakachotuchukua muda pale tunapokuwa hatuna maabara inabidi sasa tupeleke kwenye maabara za nje ya taasisi. Lakini kwa mfano kama labda sasa hivi tunayo maabara ya masuala ya kemikali, tunayo maabara ya kupima vifaa vya umeme, tunayo sehemu ya kufanya ukaguzi wa hivi vyombo vya moto, kwa mfano gari na nini. Sasa kwa hiyo inamaanisha kwamba kila tunapoenda mbele ndo tunazidi kujijengea uwezo kuwa na maabara. Kwa mfano kama sasa hivi tunatarajia kuwa na maabara nyingine, kwa mfano labda hizi za nguo, ngozi, maabara ya masuala ya vitu vya ujenzi. Kwa hiyo tunapokuwa tuna maabara zetu inakuwa haichukui muda mrefu ili mtu kupata ile ithibati ya ile bidhaa yake.
Bwana Haji, nije kwako kama nanisikia vizuri, nafasi yenu na wadau katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa, hasa katika masuala hayo ya utoaji wa viwango ikoje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nadhani kama mkurugenzi hapo alipoanza kuelezea awali, katika mchakato mzima wa kuandaa viwango, kiwango kinakuwa kinapitia stages tofauti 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 mpaka kiwango kuwa final. Tukasema sasa hichi kiwango ni cha Zanzibar, kinapitia takriban hatua 7. Katika hizi hatua 7, moja katika hatua hiyo kuna hatua ambayo inajumuisha stakeholders ama wadau, ambapo inaitwa public comment. Yani kiwango baada ya kupitia stage fulani fulani, kuna stage ambayo wadau wanakuwa wanatoa taarifa kwamba kwa sasa hivi tuna kiwango fulani na hicho kiwango kinakuwepo kwa muda wa siku 60 katika mtandao kwa ajili ya kutoa comment zao. Kwa hiyo wataangalia, kwa sababu wao ni wazalishaji wa bidhaa, wanafahamu zaidi katika masuala mazima ya uzalishaji. Kwa hiyo watapoona kiwango na wao kama watakuwa wana cha kuweka, kama watakuwa wana comment au mawazo, na wao wana fursa hiyo ya kuweza kutoa comment. Kwa hiyo hii yote imewekwa ili kuhakikisha kwamba tayari wadau nao hawako nyuma, waweze kujua nini kinaendelea, au waweze kujua je, hichi kiwango hakitokuwa ni changamoto kwao katika utekelezaji, hakitokuwa labda ni kikwazo. Kwa hiyo na wao vile vile wanakuwa wanahusishwa kuweza kufahamu kama kuna kiwango kinaandaliwa. Lakini ukiachia hilo, vile vile ZBS huwa tunafanya forum kwa ajili ya kukutanisha wafanyabiashara tofauti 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 na kuweza kuelezea kwamba kwa sasa tuna kiwango fulani na hichi kiwango kiko hivi na hivi na hivi, ili kuweza kupata taaluma au kuweza kupata kujua nini kinaendelea katika masuala ya viwango.
Asante sana Bwana Haji, labda nikamilishe nawe kwa kukupa nafasi ya kuweza kutoa neno la mwisho kwa wazalishaji, lakini pia waingizaji wa bidhaa mbalimbali nchini.
Mimi labda niseme tu kwa wazalishaji ni muhimu kuonyesha mashirikiano na ZBS, kuja ZBS kujua ni kiwango gani ambacho kipo, ili watapokuwa wanaagiza au watapokuwa wanazalisha bidhaa kuhakikisha kwamba ile bidhaa tayari inaendana na kiwango, ili kuweza kuondosha usumbufu usio wa lazima, kwa sababu kwa mujibu wa sheria yetu, ikiwa bidhaa haijakidhi kiwango ni kuweza kuiharibu au kuirudisha katika nchi iliyotoka. Sasa kuondokana na usumbufu kama huu usiokuwa wa lazima wa kurudisha bidhaa ilipotoka au kuharibiwa bidhaa yako, basi ni vyema kuja ZBS ukafahamu kiwango kinasemaje, ili utakapozalisha au utakapoagiza bidhaa yako iweze kuendana na kiwango husika na kuweza kuepuka huo usumbufu ambao sio lazima.
Asante sana Bwana Haji Khamis, nikushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Haya, asante sana, shukrani.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji, huyu ni Haji Khamis Omar, mkuu wa viwango vya bidhaa za viwandani kutoka Taasisi ya Viwango hapa Zanzibar ZBS. Ni rudi kwako mkurugenzi, labda hivi sasa mipango mikakati ya ZBS ikoje katika kuboresha hizi huduma zake?
Katika kuboresha hizi huduma, unajua katika kazi tunazozifanya zinagusa sekta tofauti. Kwa mfano labda nchi sasa hivi ipo katika uchumi wa blue. Kwa hiyo na sisi katika viwango ambavyo tunavyoviandaa tunajikita au tunavipa priority vile viwango vinahusiana na bidhaa za uchumi wa blue. Kwa mfano labda bidhaa za samaki, kwa mfano labda bidhaa za dagaa. Dagaa sasa hivi dagaa kavu tunayo standard yake tayari inatumika. Au katika labda samaki hawa wakubwa pia tuna kwa hiyo tuna focus na nchi inavyokwenda. Kwa hiyo sasa hivi tunaona watu wanaelekea kwenye uchumi wa blue, kwa hiyo na sisi tunajikita huko zaidi. Lakini pia mikakati yetu mingine ni kama nilivyosema mwanzo, ni kuwa na hizi maabara za kupima hizi bidhaa. Kwa mfano sasa hivi tuna maabara ya kupima kemikali katika bidhaa za chakula. Kwa hiyo tunahitaji na maabara ya kupima bidhaa hizi za chakula, lakini kwenye upande wa microorganism, kwa mfano kama hivi vijidudu vidogo vidogo ambavyo havionekani kwa macho. Kwa hiyo tupo katika mchakato wa kuanzisha maabara hiyo kwa kupitia wafadhili tofauti, na pia kwa kupitia serikali tuna miradi tofauti. Kwa mfano labda mradi wa kuanzisha maabara ya nguo na ngozi kuhusiana na hivi bidhaa za nguo kuzipima, na pia tuna mchakato wa kuwa na bidhaa za vifaa vya ujenzi, kwa mfano labda saruji, lami au nini, au labda mchanga ambao unatumika katika kujengewa. Kwa hiyo sasa hivi tuna mikakati tofauti ya kuimarisha hii taasisi ili kwa ajili ya kuwafikia watu wote ambao wanatumia hizi bidhaa.
Sawa, unawaambia nini sasa wananchi ambao hivi sasa walikuwa wanatuangalia lakini pia kutusikiliza?
Labda nianze kwenye ngazi ya wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali. Nachowaambia mimi kwamba ili kuepukana na hatimaye kuja kuangamizwa bidhaa yako au kupewa tahadhari ya kuambiwa kuirejesha ilipotoka, kabla ya kufanya uzalishaji wowote wafike ZBS, waje wachukue kiwango ambacho kinahusika na zile bidhaa zao ambazo wanazileta. Na kwa upande wa watumiaji wa bidhaa ambao hao ndio lengo letu ambao tunawatarget, na wao watumie zile bidhaa ambazo zipo katika kiwango. Wakiona bidhaa labda haipo katika viwango, wao watakapokusema kwamba wanazi ignore au hawazitumii zile bidhaa ambazo haziko katika kiwango, inakuwa ni rahisi sana kwa yule mfanyabiashara na yeye kutafuta mbinu za kufanya kwamba ile bidhaa yake ipo katika hali ya ubora. Kwa hiyo kwa wale watumiaji na wao waki play part yao vizuri, wakatumia bidhaa ambazo zipo katika viwango, basi itasaidia hatimaye kuwa na bidhaa zote ambazo zipo katika hali ya kiwango.
Nikushukuru sana Bi Hafsa Ali Slim, mkurugenzi kutoka idara ya uandaaji wa viwango, lakini pia kutoka Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS. Mtazamaji, pia mshiriki mwingine ambaye tulikuwa tunaye siku hii ya leo ni Bwana Haji Khamis Omar, huyu mkuu wa viwango vya bidhaa za viwandani kutoka ZBS. Pia hawa wawili ambao tulikuwa tunashirikiana nao muda wote huo kujadili juu ya swala zima la uandaaji wa viwango. Matumaini yangu mengi kabisa umeweza kufahamu lakini pia kuelewa juu ya swala zima la viwango. Mimi ni Masud Juma ndo ambaye nilikuwa nikikuendeshea kipindi hiki.